Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, mashirika ya Umoja wa Mataifa yatiwa hofu na kinachoendelea huko Cabo Delgado nchini Msumbiji. Nchini Kenya, kijana ambaye tangu utotoni anachukia tembo hivi sasa amegeuka kuwa mlinzi wa wanyama hao na anaelimisha jamii jinsi ya kuwalinda. Kulikoni? Na leo basi mashinani tunakwenda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. Karibu. Naam, ni Jumatano ya Machi 31 mwaka 2021, siku ya mwisho wa mwezi, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo, siku ya Jumatano, mwisho wa mwezi. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yameripoti kuwepo kwa mashambulizi dhidi ya raia kwenye mji wa Palma jimboni Cabo Delgado nchini Msumbiji na kusababisha maelfu ya watu kukimbilia maeneo ya jirani ikiwemo mpakani na nchi ya Tanzania. John Kibego anafafanua zaidi.
Mashirika hayo lile la uhamiaji IOM, mpango wa chakula duniani WFP, ofisi ya kuratibu misaada ya dharura OCHA na lile la kuhudumia wakimbizi UNHCR yamesema makumi kadhaa ya watu wameuawa wakati wa mashambulio hayo kutoka kwa waasi waliojihami ambao yaripotiwa waliingia mjini humo mwishoni mwa wiki.
What has happened in Palma is an absolute horror taken on civilians by the non-state armed group.
Msemaji wa OCHA Jens Laerke amesema kile kinachoendelea Palma ni ukatili dhidi ya raia kutoka kwa makundi yaliyojihami yasiyo ya serikali, na ndio maana nasema wamefanya vitendo vya kikatili, wanaendelea kufanya, na tumepokea ripoti kwamba mashambulizi yanaendelea, na tunazungumzia uwezekano wa watu zaidi kukimbia wilaya ya Palma kuelekea maeneo mengine ikiwemo mpakani na Tanzania.
That is what I can say. They have done horrific things. They are still doing so. We have reports this morning of continued sporadic clashes. That is why we talking about our expectations that thousands of more people moving out from
Paul Dillon ambaye ni msemaji wa IOM amefafanua kuwa hadi jana tarehe 30 mwezi Machi, watu 3361 ambao ni familia 672 wamesajiliwa na IOM na kwamba watu hao wamewasili wilaya za Ulongwe, Mueda, Montepuez na Pemba wakitoka Palma kwa mguu, mabasi na ndege. Kwa upande wa UNHCR inasema familia zimekimbia ghasia na kusaka hifadhi msituni, huku zaidi ya watu 100 wamesafiri kwa boti kutoka Palma hadi Pemba. Tangu mashambulizi dhidi ya raia yaanze huko Cabo Delgado mwezi Oktoba mwaka 2017, zaidi ya watu 670,000 wamekimbia makwao, imesema IOM, huku nusu yao wakiripotiwa kuwa ni watoto wanaohitaji msaada wa dharura. Likizingatia athari za mashambulizi hayo kwa raia, UNHCR kupitia msemaji wake Andrej Mahecic imesema watu wanaouawa wanakatwa viungo, mali zao zimeporwa na mashamba yameharibiwa.
People have been chased from their homes and fled with very few possessions, in most cases without even their documents.
Watu wamefukuzwa kwenye nyumba zao wakiwa na virago vichache mno. Wanawake na watoto wa kike wanatekwa na kulazimishwa kuolewa.
The women and girls have been abducted, forced into marriages, in some cases raped and subjected to other forms of sexual violence.
Katika matukio mengine, visa vya kubakwa au aina nyingine ya ukatili wa kingono vimeripotiwa, huku kukiweko ripoti pia za watoto kutumikishwa na waasi waliojihami.
There are also reports of children being forcibly recruited into this insurgent groups.
WFP pamoja na kwamba ameshasambaza misaada ya tani 250 ya chakula kwa watu 16,000 huko Palma, bado inasema msaada zaidi imesitishwa kutolewa kutokana na ghasia zinazoendelea, ingawa wahudumu wa afya imebidi wapelekwe ili kutoa huduma za dharura kwa majeruhi na wenye uhitaji zaidi.
Kama sehemu ya huduma mbalimbali za ulinzi zinazotolewa kwa wakimbizi na wanaotafuta hifadhi nchini Libya, shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR, kamati ya kimataifa ya uokozi IRC wanatoa huduma kwa pamoja za afya ya uzazi bila malipo kwa wanawake ambao ni wajawazito au wamejifungua hivi karibuni, na pia kuwapatia rufaa za kwenda kwenye vituo vikubwa zaidi kwa ajili ya kujifungua. Ahimidiwe Olotu basi katika taarifa hii anafafanua kwa kina zaidi.
Rahma ni mkimbizi kutoka Eritrea aliyeko ukimbizini nchini Libya. Anaonekana akiwa ameambatana na mumewe na mtoto wao mchanga kuja katika kituo cha kuhudumia wanawake wajawazito na watoto kinachofadhiliwa na UNHCR na IRC. Mtoto Tarik, yeye na mama yake wanapata uchunguzi wa kimatibabu. Hii ni mara ya kwanza kwa Rahma kujifungua na alikuwa na changamoto wakati wa kujifungua ambazo zilimlazimisha kufanyiwa upasuaji. Rahma anaeleza huduma za kituo hiki zilivyomsaidia.
አይ እርግዝና ያው ከባድ ነው። እዚህ ቤት እንደመጣሁ ጀምሮ እነሱ ያው የገባሁበት ማለት ነው።
Ujauzito ulikuwa mgumu. Daktari aliniona kwa uchunguzi wa kawaida na akanipa dawa.
እኔ በ8 ብመጣ በ10 ብመጣ እነሱ ትንሽ ረድተኛለች።
Alinisaidia wakati wowote nilipokuja hapa.
ለምን መድኃኒቱን ሰጥተኛለች።
Daktari alikagua afya yangu na ya mtoto wangu, na sisi sote tuko sawa.
ይሄ በቃ ነይ በዚህን ቀን ነይ ታማለች ስትለኝ ነበረ ዶክተሯ ማለት ነው። ሲያዩ ጤናዬን ስታይ ነበረ፣ የልጁን ጤና ስታይ ነበረ።
Kwa wastani zaidi ya wanawake 40 hufanyiwa uchunguzi wa mwenendo wa ujauzito katika kituo hicho kila mwezi. Huduma hii ni muhimu kwani ni vigumu na pia ni gharama kubwa kwa wakimbizi ambao hawana nyaraka rasmi za utambulisho kuweza kupata huduma katika vituo vya msingi vya afya nchini Libya. Darin Rafifi ni daktari wa magonjwa ya wanawake, anasema.
Many women come here to get
Wanawake wengi huja hapa kufuatilia masuala ya ujauzito na magonjwa ya wanawake kwa sababu wengi wao hawana namna ya kuzifikia hospitali za umma.
follow up with the antenatal cases and women cases because many of them, they have no access for a public hospital, maybe because of security issues and the places are so far from them.
Pengine kwa sababu ya masuala ya usalama na pia maeneo yako mbali sana nao.
Mtoto Tarik ameandikiwa dawa. Mfamasia anaonekana akimkabidhi baba wa Tarik, huku mama Tarik akiwa amembeba mtoto huyo, na sasa wako tayari kurudi nyumbani kwa uhakika wa afya ya mtoto wao.
Punde basi ni mashinani, tutasikia ujumbe mahususi wa Umoja wa Mataifa kwa viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, video na makala. Mimi ni Assumpta Massoi. Basi tunasonga mbele na habari zetu. Nchini Kenya, kampeni ya kulinda wanyamapori inayoongozwa na shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP imezidi kupanua wigo wake, ambapo hivi sasa hata watu ambao awali walikuwa adui wa wanyamapori wamegeuka rafiki na walinzi wakuu wa wanyama hao, kama njia mojawapo basi ya kuhifadhi misitu kama ile ya Mlima Kenya, bali pia bayoanuai ambayo ni muhimu kwa viumbe vyote. Arnold Kayanda anaeleza zaidi.
Katikati ya msitu mnene kwenye miteremko ya Mlima Kenya, tunakutana na Edwin Kinyanjui. Huyu ni askari wa wanyamapori katika wakfu wa Mlima Kenya. Edwin anatupatia simulizi yake akisema,
When I was a child, I used to hate elephants.
nilipokuwa mtoto nilichukia sana tembo.
I used to see them as my enemies.
Tembo walivamia mashamba yetu kwenye miteremko ya Mlima Kenya, kwa hiyo nilikuwa nawafukuza.
Elephants used to invade our At school, I was being taught the importance of wildlife.
Shuleni tulifundishwa umuhimu wa wanyamapori na bayoanuai, lakini sikuelewa faida zake. Hata hivyo, alipotimiza umri wa miaka 21, alijikuta akifanya utafiti kuhusu tembo na kuanza kutambua kuhusu hisia zao, wanavyowasiliana na wanavyolea watoto wao.
So I used to chase them away. At school, I was being taught the importance of wildlife, the ecosystem, but I didn't understand the benefit. It started touching me. Then I started to see wounded animals dragging snares.
Edwin anasema, nilianza kuguswa, nilianza kuona wanyama waliojeruhiwa, wengine wanawindwa, na siku moja niliona tembo mtoto anawindwa.
I then saw a snared baby elephant.
Nilifanya kila niwezalo kumwokoa.
I tried the best I could to save it.
Kwa saa 3 nililia mfululizo kwa kuwa iliniuma mno, kwa sababu ya binadamu kutega mitego ya wanyamapori kwa faida zao binafsi.
I cried uncontrollably for 3 hours because I was having a lot of pain in my heart because of people setting up snares just.
Ndipo ikawa lengo langu kuu kukomesha tabia hii. Wakfu wa Mlima Kenya ulimuita Edwin kuongoza harakati dhidi ya majangili kwenye mlima huo kwa ushirikiano na askari wa wanyamapori wa Kenya, ambapo kadri walivyozidi kuingia ndani ya msitu walishuhudia vitendo haramu vya ujangili, ikiwemo uuaji wa wanyama na ukataji wa miti kiholela, vitendo vikifanywa na jamii zinazozunguka Mlima Kenya kwa lengo la kupata fedha.
It became my great mission to stop all this. Mount Kenya Trust allowed me to head a team partnering with the Wildlife Service Rangers.
Hata hivyo, anasema hivi sasa kwa kufanya kazi na jamii wameibuka na mbinu za kuwawezesha kupata kipato bila kuharibu bayoanuai ya Mlima Kenya, na anaamini kuwa kwa ushirikiano na jamii hiyo wataweza kulinda Mlima Kenya.
When we started going deeper into the forest, the more destruction we were finding there. All these illegal activities were being done by the communities around the forest, looking to make money.
Edwin anasema ingawa hata yeye familia yake ilipatiwa vitisho kutokana na kazi yake, hatokata tamaa kwa kuwa kazi ndiyo imeanza ya kulinda wanyamapori na bayoanuai kwenye Mlima Kenya.
Naam, umewadia wakati wa mashinani. Tuungane naye Bintou Keita. Huyu ni mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Naye anatoa wito basi kwa viongozi nchini humo ili kumaliza vita.
To silence the guns, there is no just military solution, but political strategies.
Ili kunyamazisha mitutu hakuna suluhu ya kijeshi, bali ni mikakati ya kisiasa.
These strategies must take into account
Mikakati hii inapaswa kuzingatia na kushughulikia changamoto nyingi za kijamii, kiuchumi na mahitaji ya kiutawala, ikiwemo kuhusu usimamizi wa vyombo vya usalama na kushughulikia changamoto za kutokuwa na usalama wa kumiliki ardhi na kuimarisha masuala ya uwazi na uwajibikaji katika sekta ya migodi.
and governance needs, including in relation to the management of the security apparatus and addressing the underlying challenges of land insecurity and improving transparency and accountability in the mining sector.
Naam, shukrani sana Bintu Keita kwa ujumbe huo mahususi kabisa. Nami napata fursa ya kunja jamvi la HabarizaUN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, vile vile kujifunza lugha ya Kiswahili, lakini vile vile subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, kwenye Twitter rambaza HabarizaUN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.